Ndugu mtazamaji wa Bienve Ministries Online, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth na ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha kusikiliza neno la Mungu. Mungu akubariki sana wewe ambao umejiunga nasi siku ya leo. Ninaamini ya kwamba kuna ujumbe mzuri ambao Mungu anataka aseme na moyo wako siku ya leo. Nipende tu nikupe taarifa ya kwamba somo hili litakuwa endelevu. Yaani kichwa cha somo ambacho nitaanza kufundisha leo nitaenda nayo kwa siku kadhaa. Kwa hiyo ninakuomba kabisa usikose kujiunga nami kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, siku kama 6 ambazo tutakuwa tunafuatilia hili somo. Kwa hiyo share pia na wengine ili wote kwa pamoja tuweze kutoka kwenye ujinga na tuweze kulijua neno la Mungu. Biblia inasema utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Ukijua kweli katika maisha yako utakuwa free kabisa. Mungu akubariki sana. Ninakuombe utulie ili tuweze kualika uwepo wa Mungu kabla ya kusikia neno lake siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali ambayo umetujalia tena mimi na mtazamaji wangu, ili Bwana tuweze kusikia neno hili ambalo umeandaa kwa ajili yetu leo. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu uweze kunena nasi Bwana, uweze kutuhudumia Bwana. Acha neno lako Mungu wangu liweze kumfikia huyu mtazamaji na liweze kufanya jambo katika maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu, ujumbe wetu ambao tutaenda nao kwa siku kadhaa ninasema misingi na matokeo ya maono. Misingi na matokeo ya maono ndio kichwa cha somo ambayo tutakuwa nayo kwa siku kadhaa. Nikuombe uandike na uwe msikilivu kabisa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo mlango wake wa 16. Mathayo sura ya 16, nitasoma mstari wa 13 hadi ule wa 18. Neno la Bwana linasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni bara Yona, kwa kuwa mwili na damu havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen. Fungua tena Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 13. Mwanzo sura ya 13, nitaanzia mstari wa 10 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo anapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajijenga hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Amen. Nimesema kwamba ujumbe wetu ambao tutatembea nao kwa siku kadhaa unasema misingi na matokeo ya maono. Na somo hili limekuja sababu siku hizi kumekuwa maneno mengi, kumekuwa usemi mwingi sana kwamba Bwana akaniambia, Bwana akanionyesha, Mungu Roho Mtakatifu kabisa akanihakikishia, nimeota, nimeona maono. Yaani kila mtu anaamka anasema Mungu amesema, Mungu amenena, Roho Mtakatifu amemkosesha amani. Mtu mwingine anashindwa hata kufanya kazi, anasema kwamba Bwana akamwambia asifanye kazi, akae tu nyumbani mwake, akae tu kanisani au anahudumia watu, wakati sio wito wake.
Kwa hiyo masemi haya yamekuwa mengi sana. Na cha ajabu sana, maneno ya kusema Bwana kaniambia, Bwana kasema, yamekuwa mengi kuzidi ambayo tungetamani kujua kwamba Bwana katenda, Bwana alifanya hivi, Bwana akafanya hivi. Lakini imekuwa tu Bwana kasema, Bwana kasema, Bwana kaniambia, lakini kwamba Bwana kanitendea ni chache sana. Ndio maana neno hili litatutoa kwenye confusion. Nikuombe tena ndugu mtazamaji, usikose kufata hili neno siku zote. Kumbuka, Yesu alijaribiwa na shetani. Yesu alikuwa ametoka, yuko kwenye alikuwa amemaliza maombi ya kufunga ya siku 40, lakini shetani alimjaribu hata Yesu. Nataka nikwambie kwamba wewe kukua katika hali ya maombi, kukua katika yani umefunga uko kanisani, haimzuie shetani kukujaribu. Jaribu linaweza likamjia kila mtu kila wakati, yani kwa mazingira yoyote shetani anaweza kukujaribu, kama alivyojaribu Yesu wakati amemaliza maombi ya mfungo wa siku 40. Ni kipindi ambacho ilikuwa sio cha kawaida katika maisha ya Yesu, ilizidi hata miujiza ambayo alikuwa anafanya, kufunga, kula na kunywa siku 40, lakini shetani alimjaribu. Kwa hiyo wewe usifikiri kwamba jaribu tu liko kwa ajili ya watenda dhambi. Jaribu ni kwa kila mtu mtakatifu, yani mtu yoyote anaweza akajaribiwa. Kwa hiyo usione mtu anapitia kwenye kipindi kigumu ukaanza kusema kwamba kapigwa na Mungu au aliasi Mungu. Mtu hapana, yani majaribu ni kipimo cha imani cha mtu. Na mara zote unapoona kwamba majaribu yanakuja katika maisha yako, ujue kwamba Mungu anataka apime resistance yako, anataka apime kiwango chako, upendo wako kwake uko kwenye kiwango gani. Na hauwezi kupanda cheo, hauwezi kupata promotion ya kwenye kila jambo, hata kazini, hata kama umejiajiri, hauwezi kuenda hatua nyingine kama haujapitia changamoto fulani, kama haujapitia jaribu fulani. Kwa hiyo jaribu pia ni daraja ya kuhakikisha, ya kujihakikishia kwamba, na Mungu pia kukuthibitisha kwamba wewe ni mtoto wake, kwamba wewe unampenda. Kumbuka Ibrahimu, Mungu alimwahidi kwamba atamfanya taifa kubwa, lakini Ibrahimu alipitia kipindi miaka 25. Mungu alimuita akiwa na miaka 75, lakini alienda kufanikiwa kupata mtoto akiwa na miaka 100. Kwa hiyo kile kipindi chote ilikuwa kipindi ambacho Mungu anamuandaa. Kwa hiyo jaribu usilichukulie kama vile ni mateso au hapana, ni kwamba Mungu anakuandaa katika mambo makubwa. Mungu wakati alikuja kuthibitisha kwamba Ibrahimu, ninaamini ya kwamba unanipenda kweli kweli, ni ule wakati Mungu amemjaribu Ibrahimu, anamwambia nitolee mwana wako wa pekee, yani uende umchinje ule mtoto umteketeze. Ibrahimu alifikia kwenye hicho kiwango cha kujaribiwa na Mungu, na Mungu akatambua kwamba yes, Ibrahimu, ninatambua kwamba unanipenda. Kwa hiyo ndugu yangu, sio unachukulia mtu akipita kwenye kipindi kigumu ukafikiri kwamba ametenda dhambi, amemwasi Mungu. Hapana, Mungu ana njia zake za kutesti mtu, na mjaribu ni moja wapo ya njia ambazo Mungu anaweza kapitia. Mungu akiruhusu shetani aje kwako, yani Mungu anataka apime, yani ainue kiwango chako cha kufafanua, yani huyu hiki kimetoka kwa Mungu au hiki kimetoka kwa shetani. Huyu amenena kutoka kwa Mungu au amenena kutoka kwa shetani. Ndio Mungu anaruhusu shetani yani aje, watumishi wa Mungu wa kweli wanene na wale wa uongo wote wanene. Mungu anataka uwe kiwango chako cha kujua huyu ni wa kweli na huyu ni wa uongo. Mungu anataka kile kiwango chako kipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi na matokeo ya maono. Katika usomi huu wa Mathayo ambao tumetoka kusoma, Yesu akawauliza wanafunzi wake. Anawauliza kwamba huko mitaani, kule mjini, kule vijijini, kule kabisa, watu wanasema kwamba mimi ni nani? Yesu alitaka ajue qualification ambayo watu wamempa kufuatana na matendo ambayo anatenda, kufuatana na mwenendo wake, anavyoishi, anahubiria watu, anawalisha, anaponya wagonjwa wao, anafufua wafu. Yesu anataka ajue wale watu wanasema nini kumuhusu yeye.
Na wakatoa majibu yao, wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine, yani majibu yalikuwa mengi sana. Wengine wakasema wewe ni mmoja wa wale manabii wa kale. Nakumbuka wale kina Yohana Mbatizaji, kina Yeremia, katika kipindi chao hawakuwa watu wa kawaida. Walikuwa watu ambao walikuwa wanafanya vitu ambavyo havikuwa vya kawaida sawa na watu wengine. Walikuwa wananena kutoka kwa Mungu, walikuwa wanafanya maajabu ambayo yani Mungu mwenyewe alikuwa anawaagiza. Kwa hiyo ile hata kwamba wamefananisha Yesu na wale watu, ina maana Yesu alikuwa na ushuhuda mzuri katika jamii ambayo ilikuwa inamzunguka. Habari yake, habari za Yesu zilikuwa zinaenda kwa namna ambayo ni nzuri. Sasa na wewe ndugu yangu, natamani kwamba uwe unajiuliza, uwe unatamani kujua kwamba watu wanasema nini kuhusu wewe. Uliza yani watu hata kazini kwako, inawezekana wewe ni boss, wewe ni kiongozi sehemu fulani. Siku moja moja wewe unakaa unauliza watoto, unauliza wale ambao unafanya nao kazi, waulize, jamani, mnanionaje? Kazi, utendaji wangu uko namna gani? Watu wananijaji namna gani? Itakusaidia hata kuweza kujitathmini, ujue mahali gani umefanya vibaya, mahali gani umefanya vizuri, ili uendelee kufanya vizuri zaidi. Yesu alitamani hicho kitu, na wewe tamani ujue watu wanasemaje kuhusu wewe. Uliza hata watoto wako kwamba rafiki zenu kule mtaani wananisema namna gani. Mtoto wako, inawezekana mtoto wako anakosa amani akiwa anacheza na wenzake. Sababu gani? Watu wanakuona wewe mkali, unawezekana una gari lako unawarushia maji au salimiane huko mtaani. Kwa hiyo watoto wako wakati wanaenda kucheza na watoto wengine wanapata changamoto sababu ya matendo yako. Kwa hiyo tamani kujua watu wanasema nini kuhusu wewe. Usifikiri kwamba unaishi tu kivyako vyako, kwamba yani wewe vyako ambavyo umefanya vyote viko sahihi. Kuna vile vitu ambavyo unafanya ni vizuri, tamani kuvijua ili ufanye vizuri zaidi. Tamani pia kujua vile ambavyo unafanya vibaya ambavyo haujaridhisha watu, ili Mungu akusaidie uweze kufanya vizuri, utoke kwenye ule udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alitamani kujua. Na swali la pili Yesu akawauliza wanafunzi wake akasema, sawa, wale watu wa mjini kule mitaani wamesema hivyo, sasa na nyie mnaniita nani? Mnasema mimi ni nani? Haleluya. Petro, watu wote wakatulia, wanafunzi wote wakatulia. Petro akainua sauti akasema, Yesu, wewe ndiwe Mesia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu akasema, Petro, hili jibu ambalo umetoa halijatoka katika damu na nyama, bali jibu lako limetoka kwa Baba. Jibu lako halijatoka misingi ya jibu ya Petro haiko katika damu na nyama. Misingi ya Petro ya jibu ambayo Petro alitambua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, yani misingi yake haitoki kwa mwanadamu, haitoki kwa mawazo, haitoki kwa filosofia sababu umesoma sana, haitoki sababu unajua kufanya research sana. Hilo jibu ambalo Petro alitoa lilitoka kwa Baba. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, nimesema kwamba kichwa cha somo letu kinasema misingi na matokeo ya maono, kwamba sio kila maono ambayo inasemeka, sio kila maono ambayo mtu atakwambia kwamba Baba kaniambia, Mungu kasema, kwamba yote ni Mungu. Kuna wale ambao wanasema kutoka kwa Mungu na kuna wale ambao misingi ya maneno yao, misingi ya ile Mungu kaniambia ni misingi ya damu na nyama. Na ninaomba Mungu akusaidie, hili somo litakutoa kwenye ujinga na utakuwa na roho ya ufafanuzi. Mungu atakujalia roho ya ufafanuzi, na mahali popote utakapokuwa Mungu atakufanikisha uwe mahali sahihi. Haleluya. Petro akasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, Ili jibu sio la kawaida. Ili jibu sio, yani sio kwa akili zako Petro, wewe ninavyokujua na utundu, na ubishi wako. Petro alikuwa mbishi sana mpaka ahakikishe kitu yani ni shida sana kwa Petro. Petro ndo alikuwa na ujasiri wa kuuliza Yesu, anamwambia Yesu, sawa wewe umetuita na sisi tumekubali, lakini Yesu huko tunakufuata. Mimi nimeacha kazi yangu ya uvuvi, ilikuwa Saidia nalisha familia yangu, natunza familia yangu kwa kazi hiyo, umeniambia niache. Wengine hawakuwa na ile bidii ya kusema, kina Yohana, kina Mathayo, kina Luka walikuwa na kazi zao nzuri, lakini wamemfuata Yesu. Inawezekana walikuwa wanaenda tu kuenda tu kichwa kichwa, lakini hawakuwa najua kwa nini. Lakini Petro akasema, mimi sitaki kupoteza muda wangu kukufuata Bwana, niambie na kufuata nitapata nini? Sasa mtu kama huyo kwamba ametoa jibu la kutambua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, ni kuambia kwamba hilo jibu alikutoka kwa Petro, halikutoka kwa akili ya uvuvi. Hilo jibu alikutoka kwenye hapo baharini, hapo mtu akuvua samaki, halikutoka mahali hapo, lilitoka kwa Baba mwenyewe. Ninatamani ndugu yangu, sauti yoyote utakayosikia katika maisha yako, kila popote utakapoenda, kila yani ushawishi wowote utakaokujia, ninakuombea ya kwamba ushawishi ambao utakujia kufanya kitu chochote, uhakikishe ya kwamba haitoki kwa damu na nyama, lakini ule ushawishi utoke kwa Mungu. Sikia nikwambie, ukifanya kazi ambayo imetoka kabisa, Mungu kakuhakikishia, Mungu mwenyewe kakuambia fanya hii kazi, fanya hii biashara, umuoe huyu mwanamke, olewa na huyu mme, yani kama kabisa ni misingi yake ni kwa Mungu, hakuna siku utakayojutia hata siku moja. Maana misingi yoyote ambayo ni ya Baba inakuwa na matokeo mazuri. Sikia Petro alivyotambua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, hii ilikuwa na misingi ya kimungu kabisa, na matokeo yake Yesu akamwambia, wewe ni Simoni Petro, na juu yako nitalijenga kanisa langu, na hakutakuwa kitu chochote kitakachotikisa hilo kanisa. Maana misingi ya maono ya Petro haikuwa ya mwili na damu. Matokeo yake Petro akapata title ya askofu mkuu wa kanisa, misingi ya, yani jiwe ambalo juu yake kanisa litajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii usomi wa Mwanzo tumesoma hapa, Nuhu na ndugu yake Lutu walikuwa Mungu amewabariki kabisa, amewafanikisha, wamekuwa na mifugo, wamekuwa na wafanyakazi, wamekuwa na mali mengi. Mungu, unajua baraka ni nzuri sana, lakini baraka mara nyingi inaweza ikafarakanisha watu. Baraka, mafanikio mara nyingi inakufanya uwe na maadui wengi. Baraka mara nyingi inaweza ikakufarakanisha hata na ndugu zako, na ilitokea hata katika kipindi cha Ibrahimu, wakataka kufarakana sababu wafanyakazi wao wameanza kuvutana vutana huku, wakasema pana, sisi ni ndugu, sisi hatuwezi kupigana, afadhali tutengane kabisa, kila mtu aende upande wake. Ibrahimu akamwambia Lutu, wewe chagua, ukienda kaskazini mimi nitaenda mashariki, ukienda kusini mimi nitaenda upande mwingine. Kwa hiyo Ibrahimu akamwachia kabisa Lutu achague. Lutu akachagua, akaangalia, Biblia inasema akalitazama bonde, lilikuwa nzuri sana, lilikuwa lina maji ya kutosha, lilikuwa limejengwa. Mara nyingi sisi wanadamu tunavutiwa na vitu vizuri, vitu vinavyopendeza kwa macho yetu. Unaangalia kabisa, kila mtu anatamani kwamba aishi kwenye nyumba ya kifahari. Kila mtu wakikwambia chagua tu, chagua, yani chagua basi wewe, wameweka hapo nyumba mbili, moja ya gorofa kubwa sana ina kila kitu, yani ina swimming, ina garden, ina nini, na nyingine yani ovyo ovyo. Sikia, nataka nikwambie ndugu yangu, mafanikio sio mara zote hayapatikani katika yale mazingira ambayo unajikuta kwamba uko comfortable. Yani mara nyingine ile comfortability ujue pia sio nzuri sana kwa wakati wowote. Kuna wakati ambapo unaweza ukapitia kipindi kigumu ukafikiria kwamba Mungu kakuacha, lakini mbele yake matokeo yake yanakuwa mazuri sana. Lutu aliangalia matokeo yaani ya haraka haraka tu kwa macho ya kibinadamu. Ufunuo wa Lutu, akaangalia Yorodani ilivyopendeza. Biblia inasema ilipendeza, majani yake yamependeza kama shamba la Bwana, yaani ilikuwa vizuri sana. Akaona kwamba ni pazuri sana, akaona, akafunuliwa kwa macho ya damu na nyama, akaona huko ndo mahali pazuri ambapo panamfaa, hata mifugo yake itakuwa kubwa, mali zake zitaongezeka, atakuwa mtu mkubwa. Akaona kwamba yani speed ya biashara itaenda vizuri sana. Na wewe inawezekana mtu anaweza akakushawishi akakwambia, mwanangu, mbona unachelewa chelewa hapa, njoo huku kuna fundi fulani, kuna mganga fulani anafanya vitu, yani unachelewa chelewa, mwezi mmoja tu, mwaka mmoja tu, na utaitwa bilionea na utakuwa fulani. Anakushawishi kabisa kwamba anakuonyesha vitu vizuri vya haraka haraka. Nikwambie, haraka Mara zote haina baraka. Enda taratibu katika maisha, hata kama mafanikio yakichelewa, lakini ya Mungu inakuja kwa wakati wake na inakuwa ya kudumu, haina madhara mabaya. Lutu akaenda huko na akaenda, Biblia inasema akajenga hema yake kubwa mpaka ikaingia Sodoma. Na matokeo yake Mungu alikuwa amekasirishwa na matendo ya watu wa Sodoma na Gomora. Mungu akaiangamiza Sodoma na Gomora. Lutu alipona sababu hata Ibrahimu alimuombea kwa Mungu ya kwamba Mungu, basi kule kuna ndugu yangu usimwangamize. Ndio maana, lakini familia yake, vitu vyake vyote viliangamia. Lutu aliona kwa macho ya damu na nyama. Ufunuo wake ulikuwa wa macho ya damu na nyama, ndo akachagua huko kwenda Yordani, lakini matokeo yake yalikuwa mabaya. Nataka nikuambie ndugu yangu, ukiwa na ufunuo ambao una misingi ya Mungu wa mbinguni, hakuna siku utakaa kujutia. Ukioa mke ambayo Mungu mwenyewe kakupa, Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Ukimpata yule ambaye ametoka kwa Bwana, sio kutoka kwenye hisia zako, unaangalia shape nzuri, unaangalia ni mrembo namna gani, yani amependeza balaa, unasema hapa ndo nikwambie, sio kila urembo ndo mzuri. Kuna urembo mwingine ni sumu, umeshaharibika. Ukiangalia tu ule urembo bila kuangalia mambo ya msingi, hey, utakuja kujuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Marko. Marko sura yake ya 5 mlango wa 5 hadi wa 8. Sikia hapo kitu. Marko mlango wa 5. Bwana Yesu ni mwema sana. Marko mlango wa 5 sura yake mstari wa 5 hadi wa 8, nasoma katika jina la Yesu. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikata kata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Sikia, huyu ni mtu alikuwa kichaa, alikuwa mtu alikuwa na mapepo mengi sana, yani alikuwa, Biblia inasema alikuwa na lejo, ni jeshi kubwa. Sasa huyu mtu wakati Yesu anaingia kwenye ule, anamuona Yesu kwa mbali, Biblia inasema akapiga kelele. Huyo mtu kwanza alikuwa anaishi mazingira magumu sana, alikuwa na mapepo mengi, alikuwa anaishi makaburini, alikuwa anaishi milimani, sababu watu hata wanamfunga na makamba, wanamfunga na minyororo, wanamfunga na pingu. Hakukuwa mtu ambaye alikuwa anaweza kumtuliza, alikuwa anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo makao yake ilikuwa makaburini, ilikuwa kule milimani, hakuwa anaishi tena katikati ya watu sababu ya mapepo. Lakini Biblia inasema alivyomwona Yesu akapiga mbio, akasujudu Yesu, akapiga magoti mbele za Yesu, akasujudu. Kwa namna nyingine naweza kusema alimwabudu Yesu, alimwabudu Yesu. Nataka nikwambia kwamba sio kila mtu ndo anaabudu. Ukiona mtu amejazwa anaimba haleluya, kwamba ndo ameokoka. No. Hata huyu Mgarasi alikuwa na mapepo, lakini alivyomwona Yesu alisujudu mbele zake. Kwa hiyo usidanganyike na watu, mtu asikudanganye sababu amevaa suti, yuko mtaratibu, anaongea kwa sauti ya utulivu, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, Mungu ni mwema. Ndio ukafikiri hapo kuna mtu, kuna mwingine matapeli. Hai. Tena mtu akikutapeli kwa Bwana Yesu au Bwana Yesu asifiwe, wakikutapeli yani anakupiga kweli kweli, unaumia na hautakaa kusahau katika maisha yako. Kwa hiyo huyu mtu wa mapepo alivyomwona Yesu akasujudu, akamwabudu. Lakini kusujudu kwake sio kwamba alimuinua Yesu, maana Biblia inasema na watafuta, Mungu anawatafuta waabudu halisi ambao watamwabudu Yesu katika roho na kweli, katika roho na kweli. Yaani sio tu kusujudu, sio tu kuabudu, kuimba nyimbo za melody nzuri, haleluya Yesu, yani sio tu hivyo, lakini Yesu anawatafuta wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Sasa huyu mtu alipomwona Yesu akapaza sauti. Sikia hapo, akapaza sauti akasema, nina nini na wewe Yesu? Alitambua kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Alitambua, mtu wa mapepo alitambua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye juu. Alifunuliwa, nao ni ufunuo.
Sababu wanafunzi wote pale hawakujua. Petro tu ndo alitambua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye juu. Na huu Mgerasi kichaa, mtu wa mapepo, alitambua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Nikwambie, na mapepo yanamtambua Yesu. Na mapepo yanaweza kafunulia mtu kwamba huyu ni Yesu. Mapepo yanaweza kafunulia mtu chochote kizuri tu ambacho unaona kweli ameongea kweli, lakini ufunuo wake, misingi yake yale matokeo ni mapepo. Huyu alitambua na alipiga kelele, akapiga na akasujudu na mbele za Yesu, lakini misingi yake ilikuwa ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nataka uelewe ya kwamba sio kila asemaye Bwana Bwana ndio mtu wa kweli wa Mungu. Biblia inasema sio kila asemaye Bwana Bwana ndio atakayeurithi ufalme wa mbingu. Sio wote. Kuna wale watakaorithi, kuna wale wananena kutoka kwa Bwana kweli kweli, na kuna wale wananena tu kunena tu kunena. Mungu naomba kabisa ili somo likusaidie utoke kwenye michanganyiko, utoke kwenye confusion, uwatambue. Biblia inasema siku za mwisho manabii wa uongo watakuwa wengi. Kwa hiyo wajua kwamba ni wapo wengi. Ukisikia Bwana kaniambia, Bwana kasema, nimeona, nimeona. Kwa nini aseme Bwana katenda? Anasema tu nimeona, Bwana hata nini, Bwana kaniambia. Jua kwamba sio wote kwamba wananena kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo usikae kudanganyika. Mungu ninamwomba ya kwamba akufungue macho, Mungu akufungue ufahamu. Chochote kitakachokujia utathmini na uombe Mungu akuhakikishia kwamba kimetoka kwake. Sauti yoyote utakaosikia, hakikisha ya kwamba imetoka, hiyo sauti imetoka kwa Mungu, ni Mungu amenena. Chochote utakachosikia kufanya ndani yako, chochote ambacho unasikia kwamba nifanye kazi fulani, nifanye kitu fulani, niende kwa mtu fulani, niwe na mahusiano na mtu fulani, hakikisha ya kwamba misingi ya ule ufunuo wako umetoka kwa Mungu. Na Mungu nikwambie, atakubadilisha maisha yako. Maisha yako yatakuwa ya baraka kila siku. Ninakuombea na ninakusihi sana usikose somo hili, maana ni somo nzuri sana. Nitakuonyesha mwili na damu na nyama ni nini. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatoka katika damu na nyama, na utaona wachungaji, manabii watasimama pale wanaongea kwamba Bwana kasema, kumbe sio Bwana, ni damu na nyama. Sasa usikose, maana kuna vitu vingi pale ambavyo utajifunza na utajua damu na nyama kwamba Mungu ana tofauti na vile vitu. Sio kila asemaye Bwana Bwana ndio wa kweli. Amen, amen. Acha nikuombee ndugu yangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umesema na watoto wako. Ninakuomba Bwana ili neno liweze kumfikia, na acha Bwana aweze kugundua yale ambayo ni maono ya kweli ya kutoka kwako na yale ambayo yametoka kwa mwili na damu. Asikae kudanganyika hata siku moja kwamba Bwana wewe umesema wakati hujasema. Acha Mungu uinue kiwango chake cha ufafanuzi, uinue kiwango chake Bwana cha kukutafuta na cha kukuelewa Bwana, ili Mungu asije akadanganyika. Katika jina la Yesu Kristo ninamwombea Bwana baraka zako, ninamwombea Bwana ulinzi wako, ninamwombea Bwana heshima, ninamwombea mafanikio katika mipango yake, ninamwombea kila kitu kizuri Bwana. Acha neema yako ipitayo akili za wanadamu iambatane na maisha yake sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.